Kufanya msako wa nyumba kwa nyumba kabla ya mwezi huu kuisha, na mzazi yoyote atakayebainika kwamba ametorosha mtoto au kufanya vinginevyo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa mkuu wa shule yoyote atakayebainika anawakwaza wazazi kwa kuanzisha michango ambayo haipo katika utaratibu na kuweka msimamo wa kutopokea wanafunzi, atatimuliwa cheo chake na kuchukuliwa hatua zingine za kinidhamu. Chakula si mchango, chakula ni hitaji la msingi.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa takwimu za mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza sambamba na kutoa maagizo makali ili kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti kwa muda uliotolewa.
Mtakumbuka ya kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika masuala ya madarasa pamoja na miundombinu mingineyo inayofanana na hayo, pamoja na ajira za walimu. Pamoja na uwekezaji huo ambao umefanywa katika mkoa huu wa Kagera wa kupata awamu ya kwanza madarasa 881 na awamu ya pili madarasa 514, ilitarajiwa kuwa kiwango cha wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kwanza kiwe ni kikubwa kwa sababu ya hamasa hiyo, lakini pili wanafunzi waripoti kwa wakati. Lakini jambo jingine pia alilofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuendeleza sera ya elimu bure, na kwa mantiki hiyo elimu inayotolewa katika nchi ya Tanzania na hususan pia katika mkoa wetu ni elimu bila ada kutoka darasa la kwanza mpaka form 6. Na kwa mantiki hiyo, kwa hoja hii ilitarajiwa pia kuwa inapofika mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wataripoti haraka, kwa sababu hakutakuwa kuna mkwamo wa madarasa kama ilivyokuwa imezoeleka, hakutakuwa kuna mkwamo wa ada kama ilivyokuwa imezoeleka. Lakini ninayo data ambayo napenda niwaeleze wana Kagera kama ifuatavyo. Katika mkoa wa Kagera kwa upana wake, waliochaguliwa walikuwa ni wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza walikuwa ni wanafunzi 59,000 na ambao tulitarajia kwamba wawe wamekusha ripoti wote ifikapo tarehe ya leo. Lakini mpaka sasa waliokusha ripoti ni 60% tu ya wanafunzi ambao tuliwatarajia kwamba wawe wamekusha ripoti wote. Yaani maana yake 40% bado hawajaripoti kwenye mashule waliochaguliwa. Kwa mantiki hiyo, yafuatayo ni maelekezo kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri, madiwani, walimu wakuu, waratibu elimu kata, wenye viti, kwamba kuanzia tarehe ya leo wakuu wa wilaya kwa kushirikiana na serikali za halmashauri, za kata, za tarafa na za vijiji kufanya msako wa nyumba kwa nyumba kabla ya mwezi huu kuisha. Lazima wote waliochaguliwa wao wamekushafika mashuleni, na mzazi yoyote atakayebainika kwamba ametorosha mtoto au kufanya vinginevyo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Jambo la pili ni wakuu wa wilaya hawa kwa kushirikiana pia na wakurugenzi kuhakikisha pia wanapokea ripoti ya kila siku ya wanafunzi walioripoti nje na asilimia ambazo nimekushazitaja, na wahakikisha wanaipata ripoti hiyo kupitia namba za simu zao au la kupitia tovuti za halmashauri au wilaya zao. Maana yake wakuu wa shule wahakikishe wanatoa taarifa kwa viongozi hawa kila siku ili tuone wapi kuna mkwamo na wapi hakuna mkwamo. Jambo la tatu, kwa mkuu wa shule yoyote atakayebainika anawakwaza wazazi kwa kuanzisha michango ambayo haipo katika utaratibu na kuweka msimamo wa kutopokea wanafunzi tu kwa sababu hana mchango fulani, atatimuliwa cheo chake na kuchukuliwa hatua zingine za kinidhamu. Lakini jambo la tatu, jambo la nne, imebainika kuwa kuna baadhi ya wazazi kwa sasa wamewaficha watoto wao katika shughuli za kiuchumi kwa sababu ni kipindi cha mvua.
Kwa maana katika kilimo na kadhalika. Katika misako hii, mzazi yoyote atakayebainika ameficha mtoto kumsaidia katika shughuli zake, ninaruhusu kutoka sasa wakamatwe wote na afikishwe kwenye vyombo vya kisheria haraka, ili iwe ni nidhamu tunapoingia kwenye miaka mingine, kwa sababu kwa mujibu wa waraka wa elimu uliofafanua vizuri tangu mwaka 2014 unaonyesha kwamba elimu hii ni ya lazima kwa mwanafunzi yoyote anayechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini jambo la mwisho, kila shule iwashirikishe wazazi na kuhakikisha kuwa inatoa chakula cha mchana kama ilivyotamkwa katika waraka namba 3 wa elimu wa mwaka 2016, ili kiwe kivutio kwa wanafunzi kubaki shule na kusoma wakiwa hawana njaa. Naomba nirudie kwamba chakula kwa wanafunzi si mchango, bali ni hitaji la msingi kama ilivyo mavazi na kama ilivyo nyakati za usingizi kuhitaji kulala. Chakula si mchango, chakula ni hitaji la msingi. Wapo baadhi ya watu wanaoendelea kujitetea kwamba mkoa wa Kagera ni mkoa masikini, lakini naomba niwaeleze kwamba GDP katika mkoa wetu inapimwa katika vitu ambavyo katika mkoa wa Kagera inawezekana unaweza ukauona kwamba ni mkoa masikini, lakini katika hali ya kawaida si hali ilivyo ukienda kule chini kwa mtu mmoja mmoja. Kwa tusidanganye na taarifa hizo, bali tuhakikishe madarasa haya yaliyojengwa na Mheshimiwa Rais Samia yanajaa na wanafunzi hawa wanaendelea kusoma kwa haraka kama ambavyo yeye amekusudia zaidi kuendeleza na uwekezaji wa madarasa na uwekezaji wa ajira za walimu ili kuhakikisha kunakuwa kuna elimu bora yenye manufaa kwa kizazi cha sasa na kizazi cha kesho. Kagera itabadilika kila mzazi akibadilika na akichukua hatua ya kumpeleka mtoto shule.